Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari, kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni.
Wote watendao mema watapata rehema kutoka kwa Mungu, naye atawaokoa na kila baya duniani.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya siku leo, ikiwa ni tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2019, Jumatatu katika juma la 30 la mwaka C wa Kanisa. Leo tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Mtume Simoni alizaliwa Kana, Israeli, na alijulikana kwa jina Zelote, na Mtakatifu Yuda alijulikana kwa jina Tadayo. Watakatifu hawa waliifia imani, hivyo wanatutia moyo katika safari ya maisha ya kumtumikia Mungu na wenzetu. Karibuni tusikilize somo kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 6 aya ya 12 hadi ya 16. Yesu aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana aliwaita wanafunzi wake. Akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume: Simoni aliyemwita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo na Yohane na Filipo na Bartolomayo na Matayo na Tomaso na Yakobo wa Alfayo na Simoni aitwaye Zelote na Yuda wa Yakobo na Yuda Iskariote ndiye aliyekuwa msaliti. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, karibuni katika tafakari ya somo tulilolisikiliza hivi punde. Katika somo la Injili ya leo tunaona ni jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo anawachagua mitume wake. Kabla ya kuwachagua alipanda mlimani akaenda kumwomba Mungu, na baada ya kumwomba ndipo akashuka akawachagua mitume 12 miongoni mwa wafuasi wake. Kwa hiyo tunajifunza kuwa na moyo wa sala kabla ya kutenda jambo lolote lile. Bwana wetu Yesu Kristo amekuwa kielelezo kwa namna yetu ya kusali. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12. Ndugu zangu, leo tunaadhimisha sikukuu ya watakatifu Simoni na Yuda mitume. Mitume hawa walichaguliwa na Yesu katika kundi la wafuasi wake ili kufanya kazi maalumu ambayo walipewa.
Walishirikiana kufanya kazi katika nchi za Uajemi na huko huko waliuawa kwa ajili ya kutangaza Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, kanisa linaazimisha sikukuu yao pamoja. Mtume Simoni ameitwa Zelote, yaani mwenye bidii, kwa sababu alifanya bidii kutangaza kote kote Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na Mtume Yuda anaitwa Tadayo, maana yake hodari, ili kumtofautisha na Yuda Iskariote msaliti. Mtakatifu Yuda Tadayo huonekana pia katika kimbilio katika hali zote zilizo mbaya sana. Ndugu zangu, nasi inatubidi tuwe hodari na wenye bidii kama watakatifu Simoni na Yuda mitume walivyokuwa. Katika Injili tumeona ni jinsi gani Yesu anapanda mlimani na huko alikesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokucha aliwaita wafuasi wake, miongoni mwao akawachagua mitume 12. Mitume maana yake ni mtu anayetumwa. Hivyo hawa mitume waliochaguliwa walitumwa na Bwana wetu Yesu Kristo kwenda kuhubiri Injili ulimwenguni kote. Siku ile ya Pentekoste, mitume baada ya kujazwa Roho Mtakatifu walitumwa rasmi kwenda kote ulimwenguni kutangaza habari njema ya wokovu. Hivyo Bwana wetu Yesu Kristo aliona ni vizuri awachague mitume 12 ili wawe wasaidizi wake. Aliwapa amri juu ya pepo wachafu na kuwaponya wagonjwa. Aliwatuma kwenda kutafuta kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli na kuhubiri kwamba ufalme wa mbingu umekaribia. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 1. Walipewa pia uwezo wa kuondoa dhambi, yaani kufunga na kufungua. Lolote mtakalofunga duniani na mbinguni litakuwa limefungwa, na lolote mtakalofungua duniani na mbinguni litakuwa limefunguliwa. Rejea Injili ya Yohana sura ya 20 aya ya 21 hadi aya ya 23. Mitume walidumu katika upendo, umoja na sala ili kuweza kutimiza utume waliokabidhiwa na Bwana wetu Yesu Kristo. Rejea Matendo ya Mitume sura ya 1 aya ya 14. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia ubatizo kila Mkristo amepewa wajibu huo wa mitume, yaani kutangaza Injili kote ulimwenguni. Uimara wa kanisa umejengwa juu ya msingi wa mitume, ambapo Mtume Petro alikuwa mkuu wa kanisa. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 16 aya ya 18. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, Injili hii ya leo pia inatufundisha namna gani ya kusali na mazingira gani ya kusali. Rejea Injili ya Luka sura ya 6 aya ya 12. Bwana wetu Yesu Kristo alikuwa anaenda mlimani kusali kwa sababu ni sehemu tulivu na ya ukimya mkubwa kwa kufanya tafakari na sala binafsi. Hivyo nasi pia tunaposali tunapaswa kutafuta sehemu ambayo ni tulivu itakayotuwezesha kusali na kutafakari juu ya maisha yetu ya kiroho. Hatuna sababu ya kupayuka na kupiga makelele tunaposali, bali tunatakiwa kuwa na utulivu. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 6 aya ya 7. Sala ndiyo njia ya kuwasiliana na Mungu na kumweleza shida zetu mbalimbali, kwani tukidumu katika sala tutaweza kuondokana na changamoto mbalimbali za maisha kama vile mauaji ya kutatanisha, ukosefu wa haki, rushwa, utoaji wa mimba, ubakaji na matukio mbalimbali ya kigaidi. Tunapaswa tupende sana kusali na kumwomba Mungu kabla ya kufanya jambo lolote lile. Basi ndugu zangu, Inabidi tuwaombee viongozi wa kanisa na wa serikali ili watuongoze katika njia iliyo njema na ya kumtambua Mungu. Tuziombee pia familia zetu ili ziweze kutambua na kuthamini utume mkubwa waliopewa na Bwana wetu Yesu Kristo wa kufundisha imani na maadili mema kwa njia ya malezi kwa watoto wao. Familia za Kikristo ziweze kufundisha kwa maneno na matendo upendo wa kimungu, uchaji wa kimungu, bidii katika imani na uhodari katika kushuhudia imani. Tuombe pia moyo wa uvumilivu kwa changamoto tunazozipata, na tutetee imani hata ikitubidi kufa kwa ajili ya imani yetu, kama watakatifu Simoni na Yuda mitume walivyofanya. Pia tuzidi kumwomba Mungu aongeze watendakazi katika shamba lake, abariki vyombo vyote vya uinjilishaji ili injili iweze kufika maeneo yote ulimwenguni. Ndugu zangu, tukiwa tunaelekea mwishoni mwa mwezi wa Rozari, tuzidi kumkimbilia Mama Bikira daima, kwani yeye ndiye mwombezi wetu kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo. Anatuombea kwa mlio usioelezeka. Hivyo tuendelee kusali Rozari takatifu kila siku, tukimwomba Mama Bikira Maria atuombee kwa mwanaye Bwana wetu Yesu Kristo katika shida zetu zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imetolewa na mimi Frate Linus Wenceslaus Makasa kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga. Nasoma masomo ya falsafa mwaka wa pili katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua, Ntungamo, Bukoba.
Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni. Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema, kwa sababu kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni.
Na watendao maovu watapata laana kutoka kwa Mungu, wasipotubu na kuyaacha maovu yao yote.
Tusijiulize ulize kutenda mema, kutenda mema ni fahari kutenda mema,
kwa sababu
kutenda mema ni kuweka hazina na malipo tutayapata mbinguni.
Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya siku leo tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2019, Alhamisi, katika juma la 17 la mwaka C wa Kanisa. Mama Kanisa anaadhimisha